Karibu msikilizaji. Hadithi ya leo ni Lulu Msafiri. Katika moyo wa msitu mkubwa wa Kibo, uliojificha kati ya vilima vinavyopindapinda na mto uliokuwa ukinong'oneza siri kwa upepo, palikuwa na kijiji cha Lolwe. Ilikuwa nchi ya wasimuliaji wa hadithi, ambapo historia iliishi katika sauti za wazee na nyimbo za magwiji wa fasihi. Lakini katika kijiji hiki, aliishi msichana tofauti na wengine, Lulu Msafiri. Lulu alizaliwa usiku ambapo mwezi ulikuwa umetimia, na nyota zilimetameta kana kwamba zinanong'oneza unabii. Tangu akiwa mdogo, alijua kuwa alikuwa wa kipekee. Angeweza kufumba macho, kuhisi mpwito wa muda katika mishipa yake, na kwa pumzi ndefu, kupita mipaka ya sasa. Majira moja yenye hatari, Lolwe ilivamiwa na simba mkubwa wa kutisha, mnyama mkubwa zaidi kuwahi kuonekana. Alizunguka pembezoni mwa kijiji, mngurumo wake ukiitikisa ardhi, macho yake ya dhahabu yakiteketea kwa njaa. Wanakijiji waliishi kwa hofu, wakiwa hawawezi kuwinda, kuchota maji, au hata kukusanyika karibu na moto wao mtakatifu. Wazee walizungumzia unabii wa kale. Ni mtu pekee anayeweza kutembea kupitia muda angeweza kugundua siri ya kumshinda huyo mnyama. Lulu, akiwa na dhamira ya kuwaokoa watu wake, aliita roho za muda. Kwa pumzi ndefu, alirudi katika enzi za Malkia Shujaa, Sanaa. Alitafuta ushauri wa Malkia na akajifunza kuhusu mkuki wa kifalme uliotengenezwa kutokana na nyota iliyoanguka, uliokuwa umefichwa ndani ya mapango ya mababu. Mkuki huo, uliobarikiwa na roho, uliweza kutuliza hata wanyama wakali zaidi. Akiwa na maarifa haya, Lulu alirudi katika wakati wake. Alikusanya mashujaa hodari zaidi, na pamoja wakaanza safari kuelekea kwenye mapango matakatifu. Wakiongozwa na alama za kale na maono ya Lulu, walifanikiwa kuupata mkuki wa angani. Mara tu Lulu alipoushika, hewa iling'aa kwa nguvu. Usiku huo, simba alirudi, mngurumo wake ukisikika kama ngurumo za radi. Lulu alisimama imara, akiinua mkuki juu. Simba aliruka kwa kasi, lakini mkuki ulipogusa paji lake la uso, mnyama huyo aliganda, macho yake makali yakitulia. Badala ya kumshambulia, Lulu alinong'ona maneno ya amani, na simba, kana kwamba alielewa, alinama kichwa chake na kurudi msituni, bila kurudi tena. Watu wa Lolwe walishangilia, wakimuita Lulu Msafiri, mlinzi wa historia yao na siku zao zijazo. Kuanzia siku hiyo, alitumia kipawa chake kuwalinda wanakijiji wake, kuhakikisha kuwa hekima ya mababu haingepotea kamwe. Na hivyo hadithi ya Lulu iliendelea kuishi, ikinong'onwa na mto, ikibebwa na upepo, na kuchorwa ndani ya roho ya Lolwe.